Mtazamaji wangu wa KSTV, tayari ibada ya ubatizo inaendelea hapa Kawe Beach, na kama nilivyotangulia kukuambia kwamba watumishi wa Mungu tayari wamesogea kati kati ya bahari hapa kwa ajili ya kuendesha ibada hii ya ubatizo wa maji mengi. Hili ni agizo la Yesu Kristo, ambaye hajabatizwa kwa maji mengi ufalme wa Mungu hauwezi kuuona kabisa. Hili ni agizo la Yesu Kristo. Biblia haijaelezea uende ukabatiziwe wapi, lakini Biblia imetaja maji mengi. Biblia haijakosoa kwamba msiende baharini. Biblia haijaongelea kwamba msiende baharini, si msiende wapi. Imetamka maji mengi. Sehemu ambayo kuna maji mengi ndio kunapofaa kwa ajili ya ubatizo. Na hawa ni watoto wa Yesu ambao tayari wamesogea hapa Kawe Beach baharini kwa ajili ya kubatizwa. Hiyo ni ibada ambayo inaendelea kwa ajili ya kusogea taratibu kuelekea eneo la tukio, sehemu ambayo kuna kina cha maji, ili ibada hii ianze kufanyika hapa Kawe Beach. Moja kwa moja na kutangazia kutoka hapa Kawe Beach, naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Amebahati, amebatizwa naye amezamishwa katika bahari, maji mengi.
Mungu, mbingu zako zinatangaza uungu wako.
Haleluya.
Sante kwa ajili ya mtoto wako na mtumishi wako, tayari kwa ajili ya utumishi, tayari kwa ajili ya maisha mapya. Baba, asante kwa batizo huu, umbariki na kumjaza Roho wako Mtakatifu, aenende kwa maisha yake mapya. Kubatiza na mimi leo, mtumishi wa Bwana, ninakubatiza wewe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hapo tayari Nestor Erasto amebatizwa.
Bwana, Bwana akutie nguvu, Bwana akusaidie katika maisha yako yote ya mwenendo na kiroho.
Amen.
Bwana akujaze Roho wake Mtakatifu ili ukapate kuwa kielelezo na wote wenye mwili wakaseme huyu ndiye Bwana, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Erasto, katika jina la Yesu Kristo, nami mtumishi wake kwa agizo lake la kwenda kubatiza, nami leo ninakubatiza wewe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Piana tayari amebatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu kamilifu sana.
Haleluya, haleluya.
Baba, udhihirishaye ndani ubatizo wake, na sasa unadhihirisha ubatizo wake katika mwili. Ninambatiza huyu Pendo katika agizo lako kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pendo anazamishwa kwenye maji namna hiyo. Pendo anaibuka kama kiumbe kipya. Yesu Kristo anatawala katika maisha yake namna hiyo, upya tena.
Bwana sana Yesu Kristo, mbingu zako Pendo leo hii Bwana majeshi amethibitisha kwa imani na kwa Roho Mtakatifu kwamba leo ametimiza haki yote.
Yesu yuko ndani yake, amekamilisha yote.
Bwana Yesu aliagiza twende tukabatize. Leo hii ninakubatiza Isa Saidi kwa neno hili la ubatizo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Tayari Isa Saidi amebatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mnyenyekevu, Mungu mkamilifu sana.
Ametimiza haki zote.
Wewe ukamilishaye ndani, ukamilishaye pia nje, umemkamilisha mtumishi wako kwa ubatizo wa maji. Sante kama ulivyokamilisha ubatizo katika Roho kwa kuamini na kujaza Roho wako Mtakatifu. Jina lako libarikiwe Bwana, na watu wote wakajua huyu ndiye Bwana, maisha yake mapya. Mtumishi wako Shija leo hii ameamini, na sasa kwa agizo la Bwana kuhusu ubatizo, ninakwenda mbele zako Mungu ili nipate kumbatiza huyu mtumishi wako
Mambo yote yanawezekana.
Shija katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shija anazamishwa hivyo kwenye maji, anaibuka, amekuwa kiumbe kipya. Bwana anampokea katika ikulu ya mbinguni.
Mungu mwenye utukufu mwingi na heshima,
Roho Mtakatifu anashuka juu ya mtumishi wa Bwana.
pokea kwa jina la Yesu, na iwe kwako
Roho Mtakatifu